Mtazamaji, ukitazama kule ni VIP, lakini pia sehemu ambako wanakaa waandishi wa habari. Uwanja hakika umekarabatiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii yote ni kile ambacho Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anapenda sana michezo, na dimba hili limetulia kweli kweli, pichi nzuri na kila kitu kipo vizuri kwa ukarabati mkubwa kabisa kuelekea katika michezo miwili mikubwa Jumamosi na Jumapili. Mtazamaji, Jumamosi wataanza Dar es Salaam Young African hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na twende ukatazame pitch ilivyo, ambapo Yanga wanakwenda kutengeneza historia nyingine ya kutinga katika hatua ya makundi katika pichi hii ambayo mtazamaji unakwenda kuitazama hapa. Ndipo ambapo hukumu itakwenda kutolewa kwa MS Alger baada ya kutua katika ardhi ya Tanzania. Mtazamaji, hii ndio pitch ambayo nimesimama hapa na nimechuchumaa hapa mtazamaji kuzungumzia pichi hii ambayo naitazama hapa, itakwenda kutumika na kina Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, mastaa wote wa Dar es Salaam Young African, akina Djigui Diarra, akina Kibwana Shomari, Dickson Job wanakwenda kuitumia pichi hii siku ya Jumamosi tayari kabisa katika mchezo wao wa kutafuta tiketi ya kutinga katika hatua ya robo final. Nikukumbushe tu, baada ya hapo kuna vitu vingi sana vinakuja. Michuano ya CHAN itakuja kufanyika katika uwanja huu huu, lakini kubwa zaidi ya Tanzania wanasubiri sana kuona kwamba Yanga anafanya nini, lakini Simba wao watatumia uwanja huu pia. Wanasema itakuwa ni sherehe kubwa sana siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka Simba yeye anatinga katika hatua robo finali ni misimu miwili mfululizo, mtazamaji wa Jehova Jire TV. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na nikukumbushe tu ukitazama upande wangu huu pale ni big screen kama unavyoitazama hapa big screen hiyo umeiona vizuri kabisa, ambako matukio mbalimbali ya ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa yataonekana kwenye big screen hiyo, mtazamaji, ambayo unaitazama. Kwa hiyo hakika Jumamosi kutakuwa kuna vitu vingi sana vya kuvutia kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao Mheshimiwa Rais kila itwapo leo anaendelea kurekebisha na kuboresha kuwa uwanja wa kisasa kabisa. Ukiangalia viti viko vizuri kabisa. Kwa hiyo halahala wa Tanzania na wanamichezo, mnapokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, angalia mpira utulie. Kama unafungwa basi kubali kwa matokeo ya kupoteza, lakini ni mbaya zaidi kuharibu mali yoyote ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunahamia upande wa pili ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo.
Hapa ndo sehemu ya kubadilishia nguo, dressing room kwa wachezaji. Ukisikia watu wameingia dressing room au vyumba vya kubadilishia nguo baada ya dakika 45, basi wanakuja hapa ndani. Na jaribu kutazama hapa, maboresho yanazidi kukamilika kwa asilimia zaidi ya 99. Jaribu kutazama hapa, manake hapo juu ni maeneo ambapo wachezaji wanapaswa kukaa, lakini pia zitundikwe jezi. Kila chumba kimoja hapo ni mchezaji mmoja. Kila chumba kimoja kina mchezaji mmoja hapo. Kwa hiyo jaribu kutazama namna ambavyo vitu vimekamilika. Haya ni maboresho katika dimba hili la Benjamin Mkapa kuelekea michuano ya CHAN kwa mwaka 2025 kuanzia Februari 1 mpaka Februari 28. Hapa tupo Benjamin Mkapa, tunaendelea kutazama namna ambavyo maboresho yanaendelea kufanyika katika dimba hili kwa ajili ya michuano ya CHAN kwa mwaka huu wa michuano wa Kiafrika. Lakini huku ni sehemu nyingine ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kuweka vifaa vya kwa ajili ya kurecover miili ya wachezaji, na hapa vinawekwa vitu vinavyohusika na kufanya recovery ya mwili kwa wachezaji. Kwa hiyo maboresho yanazidi kukamilika katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Na huku ni maandalizi mengine ya chumba cha waandishi wa habari kukiwa kumekamilika kwa asilimia kubwa zaidi. Vitu vichache tu vimekasoro, lakini kwa asilimia kubwa maboresho ni makubwa, na haya ndio maboresho kuelekea michuano ya CHAN kwa mwaka 2025 huu. Na ukitazama serikali imepambana sana kuweza kuweka vitu sawa. Hapa ni eneo ambalo wanakaa waandishi wa habari wakisikiliza mkutano na jambo husika ambalo linafanyika kwa uzuri kabisa hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Japo hivi ndivyo ambavyo tazama maandalizi yanazidi kukamilika kwa ukubwa zaidi.
Umeona vyumbani kulivyo, na mimi Namalizia hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Geoffrey Moses Kalunduka, Jehova Jire TV.